Oburu, tufungulie huu mkutano na salamu.
Alhamdulillah Rabbi alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Okay, Rais, hii story ya mchongwano nani ndiye alianza?
Si wao ndio wenyewe ndio walianzisha? Ati mimi nimekonda.
Wewe Rigathi, mbona mnasumbua Ruto na hata najua hamwezi mshinda pesa?
Lakini uzuri hata akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu.
Yenyewe nimeamini sasa wewe ndiye mchokozi. Jamani, hata simwache rais apumzike kidogo, hata alale.
Na hatutawacha alale. We'll make sure WilliamRuto you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi.
Okay, Ruto, what can you say about this opposition guys? Wamekukaba koo.
Angalie kwa kioo. Use the mirror. Mwende muangalie vile mmekaa. Tumbo karibu inamwagika. Kichwa imefura karibu inapasuka. Punguzeni chakula kidogo. Na mutafute gym mwende mufanye exercise.
Mimi ningependa kuuliza Kasongo, hii gym anaendanga inanyoanga mpaka nywele?
Matiang'i, unasikia rais?
Eti at the presidential campaign level tuanze kuongea maneno ya kukula. Eti nani anakula zaidi, nani anakula wapi?
Okay, so wewe hujakuwa ukimchongoa rais before?
Mimi sijaongea mambo yake mbeleni.
Lakini hapa kwa kukula yawa. Matiang'i, you have to speak about it.
First of all, mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako.
My friends, bro, si kusema mnakula kwangu.
Okay, please. Matiang'i, tulikuwa tumekubali huu mchongoano hakuna kuweka familia.
Mbona mimi sijakuja kukuuliza wewe mbona umekonda?
Leo ni kumoto manze.
Kwani unakulaga nini?
Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu na ugali na huko.
Hata kama ni ndizi mnakula, punguza portion ikuwe kidogo.
My lord, I wonder.
Natembeya, umesikia venye Gachagua amechongolewa?
RigathiGachagua kazi yake ni kupeana mimba. Wanaume kazi yao ni nini kwani? Kazi yetu wanaume ni nini? Si ni kupeana mimba. Sasa makosa iko wapi?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Aya, hiyo sikuwa nimesikia.
Hiyo sio makosa.
Okay, Matiang'i, how well do you know the president?
Mimi rais ninamjua. Tulifanya kazi na yeye kwa miaka 10 tukiwa kwa cabinet. Ikifika mambo ya matusi namna hiyo, it means he is cornered and he is completely desperate.
WilliamRuto walipigana na msichana mwingine mpaka hii meno hii. Hiyo meno yake ingine alienda akaweka hii meno ya juu hii ya left.
So mlikuwa standard?
Tulikuwa standard 5. Wakapigana mpaka hiyo meno ikaanguka chini, ndio alipigwa standard 5 saa 4 na 45. Vile mwalimu alikuwa anataka kuingia kwa darasa, tumesongesha madeski siende kando kando, ndio mandume sasa washikane.
Now, tukiwind up, Kindiki, please give us your last performance.
Wamitego bye bye. Bye bye. Wamitego bye bye. Bye bye. Wamitego.
Aha.
Yamekuwa makala ya Jamvi la Kisiasa na PMTV Kenya. Jina langu ni Anthony Ndolo.